Ana kiu na huduma. Charles ni nani?
Mdogo wangu anafuatana na Felista.
Leonard.
Anafuatana na Charles.
Clementi.
Anafuata Leonard.
Godi. Heki. Yaani mpaka anashangaa. Alikuwa ananitafuta, acheni. Yaani unajua mimi napenda watu wanaokuja. Mimi. Sasa alikuwa anataka huduma, sasa namhudumia. Sasa ndio maana shetani anachukia sana hii huduma. Au ushawahi kunitajia? Eh?
Hamna.
Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Miaka ya nyuma niliwahi kupeleka ng'ombe poli.
Ndio.
Poli la Kigosi.
Ndio.
Ila sasa hivi naona ng'ombe zote zimeisha kabisa.
Ndio.
Zipo.
Hamna, zimeisha.
Zimeisha. Unajua kilichozimaliza?
Hatujui.
Ndicho kilichowapeleka watoto wale. Na nakiona bado kinataka watu watatu tena. Nilipowafikia ni pagumu, na Mungu ananizuia kuongea. Nikuombe baada ya ibada nione.
Sawa.
Nikupe maelekezo. Unasikia?
Ndio.
Si unataka huduma?
Eh.
Ehe, nitakupa maelekezo ili lile dude lililoinuliwa kuwamaliza tulitupe kuzimu kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Unamwamini Mungu?
Ndio.
Unaamini kabisa?
Ndio.
Ehe, nitakuombea leo. Utaokolewa na Mungu atatenda mambo ya ajabu sana. Lakini huyu mama naye tena analia huyu. Unalia nini mama? Mama, kwa nini unalia? Yaani wala nigogomeji limekuja. Analia. Pole mami, pole. Pole. Kinakuuliza nini mama? Mama, kinakuuliza nini?
Huyo baba baada ya kuwa ameongea jinsi watoto wake walivyofariki, na mimi nikakumbuka wanangu jinsi walivyokufa mfululizo.
Sasa sikiliza. Na wewe wamekufa. Na kweli tayari TV imewaka. Yemwe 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 yemwe. Ndio maana hapa watu wanaokuja hapa wanamnyanyasa sana shetani huko mitaani. Mpaka anatamani kuokoka. Simama mama, acha kulia. Na kuona unaliliwa sana na mtoto wako. Anakwambia mama nakufa, mama nakufa. Unasikia? Alikuwa anakohoa damu
Ndio.
na kuharisha damu.
Ndio.
Alioa Kigoma. Alioa Kigoma.
Hapana.
Alioa
Alikuwa ni mkabila tu mwingine, sio Mhata.
Yule mama alikuwa kabila Mwinga
Makonde.
Wa huku. Wa wapi? Wa Mtwara. Piga makofi. Ole wako na wewe ulie huko na nakuja kwako. Wewe lia tu. Wewe lia. Ole, yaani leo niko tayari ibada ya leo iishe hivyo. Niko tayari ibada ya leo iishe hivi hivi. Siku moja. Wewe mtoto wako alikuwa bodaboda.
Ndio.
Siku moja ulikuwa ndani ya huyo mtoto, uliokota madawa mengi sana.
Ndiyo, alileta yeye.
Alileta yeye.
Mpaka pale kwa kaka yake tukaanza kuiangalia rundo mengi kweli yamerundwa na ndani na mke wake.
Aliyaleta. Kuna mganga gani aliwaagua yuko upande kuhusu huyo mtoto? Nyoka tu.
Kabla hajafariki au amefariki?
Kabla hajafariki. Akawapa dawa ya kumnywesha akiwaambia taharisha na kutapika.
Mzee Paulo
Ni mganga.
alikuwa anajuliwa na mkwino wake, ndiye alimpigia simu. Mimi nilikuwa simjui.
Akawapa dawa ya kwamba taharisha na kutapika.
Ndiyo.
Akatapika tu, hakuharisha.
Ndiyo.
Au ushanieleza?
Naongea na wewe. Yaani unachoongea ni kweli.
Mpigie Yesu makofi. Jamani, mpigie Yesu makofi. Najisikia kuongea neno gumu sana. Ila nahisi kuna mbea sana. Hebu mwangalie jirani yako. Anaaminika kweli? Anaweza kutunza siri kweli? Nifungulie maji ninywe. Nisaidie kumwangalia jirani yako. Anaaminika huyo? Au ni domokaya? TV humu ndani. Na Mungu aliniita hapa Masumbwe, aliniambia nimekuleta ili ushughulike na mambo magumu yaliyoshindikana, likiwemo na hili. Mbona naona damu zinamwagika ndani ya mtoto wako? Naona mtu